Taarifa nyingine zinaarifu kwamba Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ametangaza hatua ya serikali ya kuangazia upya oparesheni na utendakazi wa maafisa wa polisi wa akiba kote nchini. Kindiki amedokeza kwamba maafisa wa NPR watakuwa na viongozi wao watakaofanya kazi nchini na maafisa wa polisi. Aidha, watakuwa na ofisi zao katika majengo ya afisi za machifu na vituo vya polisi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Hassan Mugambi.
Katika ziara yake eneo la Kimenjo huko Ng'aratuko, kaunti ya Baringo, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki alitangaza nia ya kubuni mbinu ambazo maafisa wa akiba watatekeleza majukumu yao pamoja na maafisa wa polisi katika ulinzi wa jamii. Kindiki akidokeza kuwa kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao huwa na njama ya kuwatumia vibaya maafisa wa NPR wakati mwingine.
Tunaomba tusiweke maneno ya siasa kwa mambo ya usalama. Yes. Hakuna, tukiweka siasa kwa mambo ya usalama tutapoteza nchi yetu.
Kutoka sasa watashirikiana na maafisa wa usalama na watakuwa na vyeo na uongozi wao kwa kuwa na maeneo ya kufanyia kazi katika vituo vya polisi pamoja na afisi za machifu katika maeneo ya operesheni. Amri yao itatoka tu kwa maafisa wa usalama.
NPRs wanasaidiana sana na maafisa wetu, na hao ndio first line of defense. Na tumesema vile NPR watafanya kazi kwa ushirikiano na officers wetu kuhakikisha hao wa majangili wakijaribu kitu ingine, kabla hata ya chochote tumewalalisha chini.
Uteuzi na mafunzo ya maafisa wa NPR sasa utafanyika bila ya kuingiliwa na viongozi wa kisiasa katika maeneo hayo. Hii ni baada ya tetesi kuwa baadhi yao wanapokea amri zisizo za kisheria kutoka kwa wanasiasa katika maeneo hayo. Wananchi katika eneo hili la Ng'aratuko pia walitoa wito kwa Waziri Kindiki kuambulia mbinu za kimabavu kuwapokonya wananchi silaha haramu katika eneo hilo.
Ile tunaomba kwa heshima, do what we call brutal disarmament. Nothing but not brutal disarmament. Si tubaki na hii kifunguo na pimbo kama hii tuchungie hii.
Ziara ya Waziri Kindiki ikijiri siku mbili baada ya shambulizi la kijambazi katika eneo hilo lililopelekea watu wawili kujeruhiwa kabla ya maafisa wa usalama kukabili majambazi hao walionuia kuiba mifugo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.